Gani mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam popote pale ulipo, karibu katika Dunia Duara, sehemu ambako tunakujuza habari na matukio ambayo yametokea katika kona mbalimbali kote duniani. Kwa niaba ya wote ni kukaribisha, inaitwa Damian Mnyikwa. Karibu. Tunaianza Dunia ya Duara kwa kuangazia habari za kitaifa ambako kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia na vyama vingi vya siasa kimewasilisha ripoti yake mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambako pamoja na mambo mengine kimependekeza mchakato wa katiba mpya nchini Tanzania uanze mara baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2025. David Apolinari na taarifa kamili.
Rais Samia Suluhu Hassan ameongelea swala la katiba mpya na akasema masuala hayo yatatizamwa, lakini kabla ya kutizama katiba mpya yapo masuala muhimu ya kuboresha ili uonekane umuhimu wa katiba mpya itapatikana kwa namna gani, lakini hiyo itakuwa baadaye baada ya kurekebisha zile changamoto muhimu ambavyo vyombo vya habari pamoja na vyama vya siasa wameyazungumza.
Hili la katiba mpya mtakwenda kulifanyia kazi, mtaleta mapendekezo yawe concrete, mapendekezo yatakayotangazwa Watanzania wote wayaelewe. Mimi nakubaliana kwamba ni jambo la muda mrefu, lakini Watanzania wote waelewe hivyo. Lakini kwanza tukafanyie kazi haya maboresho yote tuliyoyasema haya, tuyafanyie kazi kipindi hichi cha muda wa kati. Halafu kwa mbele tuone, je, kuna haja pia kurekebisha katiba yetu? Pengine tutakuwa kuna haja sio kuandika mpya, kurekebisha baadhi ya maeneo. Na hata kama tunaandika mpya, lakini kazi kubwa imeshafanywa kwenye maboresho haya ambayo tumeyafanya. Kule ni kwenda kuingiza tu kwenye hiyo katiba. So hilo nakuachieni, mtaleta mapendekezo yenu.
Na pia amezungumza na kusema ipo haja ya kuanza upya kutengeneza siasa mpya yenye maono na mtazamo wa pamoja, akiapa makundi ya jamii kazi maalum na kukumbuka shabaha muhimu, lengo ni kuliunda taifa la Tanzania lenye umoja.
Sasa waangalie mambo yepi. Mmeyasema mengi hapa ya mambo ya nani, usawa wa kijinsia, uwiano wa kijinsia yamesemwa hapa, na kuna vyama ambavyo havigusi kabisa upande huo, lakini kuna vyama ambavyo vinajitahidi tahidi bado havijafika. Kwa hiyo mtaona jinsi ya kuelekeza. Hizo codes of conduct za vyama vya siasa, indhari tu ni kwamba zisiwe za kukandamiza, na vizuri mtakuwa ni wenyewe mnazitunga, na wapiga kelele zinapokuwa kali ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo mtaangalia jinsi ya zisikandamize, zisiwe vyama vya siasa, lakini zilete siasa zenye tija.
Kikosi kazi kimechukua na kimegusa kila eneo, na akasema kazi iliyopo mbele yao ni kubwa mno, na akawaambia kwamba kikosi kazi hiko ni kwamba kimejihakikishia kuendelea kuwepo ndani ya miaka 9 ijayo.
Madhumuni ya kukiunda hivi ni kama utangulizi wa ripoti yenu ulivyoonyesha, kwenda kuchambua, kuyabaini na kuyachambua yale yote ambayo hayatuletei siasa zenye tija ndani ya nchi yetu, yale yote ambayo yanakwaza demokrasia ndani ya nchi yetu, yale yote ambayo yanafanya siasa zetu nchini zionekane kwamba ni chuki, na tunatokaje huko tunakwenda kwenye laini ambayo iliyonyooka. Kama mfano wetu kule Zanzibar tulivyo, tulianza hivi chokochoko ndogo ndogo, ukakua ugomvi, ukakua malumbano yakakua, lakini tukafika pahali tukasema kwa nini? Kwa nini tuende hivi? Sisi wote Wazanzibari, wote wa visiwa hivi, kwa nini tuende hivi? Tukakaa tukazungumza, mambo yakanyooka. Sasa hivi tunakwenda vizuri. Kwa hiyo kazi sasa iliyo mbele yenu kama zilivyosemwa hapa ni nyingi mno. Ukikaa ukiziangalia hivi ni nyingi mno, na vizuri kwamba mmezipanga vizuri, za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kwa kikosi kazi kimejihalalishia kuwa na kazi karibu miaka 9 yote iliyobaki na mimi hapa.
Mwenyekiti wa kikosi hicho Profesa Lewkesa amesema kikosi hicho kilikutana na wadau mbalimbali na baada ya kuchukua maoni hayo na kuandaa mpango kazi wa muda mfupi na mrefu.
Kikosi kazi kiliteuliwa tarehe 23 Disemba ambapo hivi sasa kina idadi ya wajumbe 25 akiwemo katibu. Kuanzia tarehe 12 Machi 2022, Mheshimiwa Rais uliagiza kikosi kazi hicho kuwajibika moja kwa moja kwako. Hadidu za rejea za kikosi kazi Ilikuwa ni moja, kupitia hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na kuainisha masuala ya kufanyiwa kazi. Pili, ilikuwa kupitia na kuchambua maoni yote yaliyotolewa na washiriki wa mkutano wa wadau wa demokrasia ya vyama vingi na kuandaa mapendekezo ya kuwasilisha serikalini kuhusu mambo yanayohitaji kufanyiwa kazi. Tatu, ilikuwa kupendekeza namna bora ya kutekeleza haki ya vyama vya siasa ya kufanya mikutano ya hadhara bila kukiuka sheria na maadili ya nchi yetu. Na nne, ilikuwa ni kupendekeza utaratibu mzuri wa kudumisha utamaduni wa kuzungumza katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa kwa lengo la kupata suluhisho la changamoto zinapojitokeza.
David Apolinari, Mlimani TV.
Na mtazamaji, tuangazie habari nyingine ambako Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ameitaka Wizara ya Mambo ya Ndani kukaa kwa pamoja na Wizara ya Afya kuangalia utaratibu wa kuratibu usafiri wa bodaboda kutokana na ongezeko kubwa la ajali zilizosababisha majeruhi zaidi ya 300 kwa mwezi katika taasisi ya mifupa Muhimbili MOI. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Ummy Mwalimu amesema hayo wakati akifungua mkutano wa mafunzo kwa madaktari wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu, ambapo amesema ongezeko hilo kubwa la majeruhi haliendani na idadi ya wataalamu waliopo, hivyo kuna haja ya kukaa na kuangalia upya usafiri wa bodaboda.
Hospitali yetu hii ya Moi sasa hivi kila siku wanapokea kati ya vijana 10 mpaka 15 ambao wamepata majeraha kutokana na usafiri huu wa bodaboda. Na nimesema vijana kwa sababu wengi wanaoendesha bodaboda ni vijana miaka 20 mpaka miaka 35 40. Kwa siku tunapata wagonjwa 10 mpaka 15. Ukipiga mahesabu kwa mwezi ni sawasawa na wagonjwa 400. Na matibabu haya ya upasuaji wa mifupa na uti wa mgongo ni matibabu yenye gharama. Na madaktari walikuwa wananiambia ina gharimu mpaka milioni 2 kwa mgonjwa. Kwa sasa usafiri huu wa bodaboda umeleta mzigo. Sisi kama sekta ya afya tutajitahidi kuhakikisha yoyote atakayefika hospitali kwa sababu amepata majeraha tutampa huduma. Lakini nimesema ipo haja pia kama wizara tutaongea na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani kuhakikisha sasa pia huu usafiri wa bodaboda unasimamiwa ipasavyo, kwa sababu mwisho wa siku tunatengeneza tatizo kubwa au taifa la watu wengi watakuwa vilema.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya mifupa Muhimbili MOI, Professor Precious Boniface amesema licha ya mafunzo hayo pia watafanya upasuaji wa wagonjwa 25, huku kwa upande wa changamoto ya majeruhi wa bodaboda akikiri uwepo wa idadi kubwa ya majeruhi hospitalini hapo.
Siku tunapata wagonjwa 10 mpaka 15. Kwa mwezi tunapata wagonjwa 300 mpaka 400 ambao wanakuwa wamesababishwa na ajali za bodaboda. Na wengi wanakuja wamevunjika mifupa mirefu ya miguu. Na wanafuatia wengine wanakuja wameumia kichwani. Na wengine wanakuwa wameumia uti wa mgongo. Hali ndio hiyo, tunapata wagonjwa 300 mpaka 400 kwa mwezi. Hiyo ndio hali ya sasa hivi. Ndio hali ya sasa hivi. Ni kweli wataalamu tunao wachache, especially neurosurgeons. Hapa Moi tuna neurosurgeons 10 tu, lakini kuwa comfortable tungetamani kuwa nao 30. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba hawa wanafanya kazi mpaka muda wa ziada, kwa sababu wanafanya kazi kliniki, wanafanya kazi ya kufundisha, wanafanya kazi ya kwenda theater, wanafanya kazi mpaka muda wa ziada, wanajitoa kwa kweli, lazima tuwasifu, ni wazalendo. Lakini vile vile kwa sababu tuna students nao tunawafundisha, nao wanakuwa wana cover. Na wanafunzi tunawafundisha neurosurgery. Tuna wanafunzi wa neurosurgery wa hapa hapa Tanzania, afu kama siku zote ninavyosemaga, Moi ni chuo, ni hospitali ya kufundishia kwa seksa. Kwa hiyo kuna wataalamu wa kutoka nje ya nchi ambao wanakaa hapa kwa muda kuja kujifunza upasuaji wa ubongo. Kwa hiyo hao wanasaidia kucover gap. Alafu tuna vijana ambao wamemaliza shule tunawaajiri kama registrars. Tunaita registrars. Kwa hiyo wanakaa katika unit, wanafundishwa kazi ile basic wanajua. Kwa hiyo tunatumia registrars, tunatumia wanafunzi na hao wachache tuliokuwa nao, lakini niseme tu wanafanya kazi mpaka muda wa ziada kuhakikisha wagonjwa wote wanapata huduma.
Naye mmoja wa washiriki wa mafunzo hayo kutoka hospitali ya KCMC Moshi, Honest Masage, amebainisha kuwa ujio wa mafunzo hayo hapa nchini utawasaidia kuongeza utaalamu ambao awali hawakuwa nao, ikiwemo ule wa kutumia kifaa kipya kwa ajili ya kupasua ubongo na mishipa ya fahamu.
Katika mafunzo haya Actually tumeona wataalamu mbalimbali kutoka Marekani ambao wamekuja kutuongezea ujuzi, capacity building, na hii ni katika zile juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupunguza wagonjwa wanaoenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu na kupunguza referral za kutoka mikoani kuja Muhimbili kwa ajili ya matibabu.
Pengine sasa, kama wataalamu wa ndani, nafikiri nini kiweze kufanyika kingine kuweza kuongeza wataalamu nje ya mafunzo kama haya?
Asante. Kwa kweli kwa sasa hivi tuna uhaba mkubwa wa wataalam kama ulivyosikia pale, wako 15 tu nchi nzima, na kwa kanda ya kaskazini sasa hivi tuko wawili KCMC, mimi na mwenzangu mmoja anaitwa Dr. Rabiel. Na idadi ya wagonjwa ni nyingi, ni kubwa. Kwa kama Mheshimiwa Ummy alivyoahidi katika ufunguzi wa semina hii, serikali imejipanga kutoa ufadhili wa masomo ya upasuaji wa uti wa mgongo na mfumo wa fahamu kuanzia mwaka ujao. Kwa hiyo tunasubiria na tutaona kwamba hii hali itabadilika katika kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na magonjwa ya mfumo wa fahamu na uti wa mgongo.
Mafunzo hayo ambayo yanachukua wataalamu zaidi ya 200 kutoka hapa nchini yanahusisha upasuaji wa mishipa ya ubongo bila kufungua fuvu la kichwa, na pia yatakwenda sanjari na mafunzo ya namna ya kutumia kifaa kipya cha kupasua ubongo. Katika hatua nyingine, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amewaagiza wataalamu wa afya nchini kufanya tathmini juu ya kirusi kipya cha corona, kuona kama tayari kimeingia nchini kufuatia kirusi hicho kuibuka nchini Japani, China na Hong Kong.
Delta amechanganyana na Omicron akatengeneza aina kipya ya kirusi. Kwa WHO bado wanaendelea kufanya tathmini ya severity yake, kwa Kiswahili ni ukali wa hichi kirusi. Lakini na mimi leo nimeiambia timu yangu tufanye sequencing, tujue je, kirusi hicho tayari kimeshaingia Tanzania au bado hakijaingia Tanzania, lakini kwenye nchi nyingine tayari wameshathibitisha. Kwa hiyo ninachotaka kuwaomba Watanzania na kuwasisitiza ni kuhakikisha tunachanja, kwa sababu sasa hivi chanjo ndiyo njia kuu ambayo imethibitishwa inaweza kutusaidia kupambana au kujikinga na maambukizi ya Uviko 19. Hata kama utakipata, lakini madhara yake kidogo yatakuwa, yani utakuwa na nafuu. Tukiangalia wagonjwa waliolazwa wote, karibu 96% hawajachanja. Walioko kwenye ICU ward wanaoumwa Uviko 19 hawajachanja 96%. Lakini na vifo pia tunaona nao hawajachanja.
Jovin Tesha, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Tukiachana na habari hiyo, sasa tuelekee huko jijini Dodoma ambako waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Seleman Jafo ameagiza timu ya wataalamu kutoka ofisi yake kushirikiana na Wizara ya Maji na Wizara ya Mifugo kupitia kwa kina taarifa ya kamati iliyochunguza uchafuzi wa mazingira ndani ya mto Mara. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Waziri Jafo ameyasema hayo mkoani Dodoma mara baada ya kukutana na waandishi wa habari na kutoa ufafanuzi kuhusu ripoti iliyowasilishwa kwake na kamati ya kitaifa iliyochunguza uchafuzi wa mazingira mwishoni mwa wiki na kuzua mijadala baada ya kubaini kuwa chanzo cha vifo vya samaki kwenye mto huo ni kinyesi cha ng'ombe, jambo lililopingwa na baadhi ya wananchi wakiwemo wavuvi. Kuhusu taarifa ya awali ya uchunguzi wa kimaabara iliyotolewa na Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria, Waziri Jafo amesema taarifa hiyo ndiyo ilipelekea kuundwa kwa kamati ya kuchunguza kwa kina chanzo cha uwepo wa kiwango cha mafuta na kukosekana kwa hewa ya oxygen, ambapo imebainika kuwa taarifa hiyo haikinzani na ile ya timu ya kitaifa.
Niliunda timu ya wataalamu kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi ya uchafuzi wa mto Mara. Tuliwatuma kwa adidu rejea ya kwenda kuangalia chanzo kilichosababisha machafuzi ya mto Mara. Kwa mujibu wa ripoti hii inaonekana kuna mambo kadhaa yamebainika, na hasa swala zima la vitu natural na shughuli za kibinadamu vilivyojitokeza kusababisha chanzo cha mto Mara kubadilika. Sasa ofisi yangu, kwa sababu mimi ndo niliagiza wataalamu hawa ambao tunajua kwamba sisi wengine uwezo ukaamua kujiamulia mambo tu, lazima utumie wataalamu wakafanye kazi wakaitafiti, mara baadaye kuweza kuona kutupatia majawabu. Binafsi nishukuru kwa hiyo kazi walioifanya. Sasa tumepokea ripoti hii Ambao ripoti hii ina mambo mengi sana. Ni waelekezi wataalamu wetu ambao itaongozwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Mary Maganga, basi na wenzake waweze kuichambua ripoti hii, na mwisho wa siku yale mambo ambayo yakuweza kutekelezeka yaanze kutekelezeka kwa haraka.
Machi 12 mwaka huu 2022, Waziri Jafo aliunda kamati ya kitaifa yenye wajumbe 11 kuchunguza chanzo cha uchafuzi wa mazingira uliojitokeza ndani ya mto Mara chini ya wenyekiti wa Profesa Samuel Manyere wa idara ya uhandisi wa kemikali na madini kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kamati iliwasilisha taarifa yake Machi 19. Pamoja na mambo mengine, ripoti hiyo ilibainisha kuwa kubadilika kwa rangi ya maji pamoja na vifo vya samaki kwenye mto Mara kumechangiwa na kinyesi cha wanyama kinachoingia kwenye mto huo.
Tunafahamu kwamba kuna maoni mengine mbalimbali ambayo watu, kila mtu ana maoni yake. Ofisi yangu ndio maana imeunda hii timu kwa sababu kazi yake kubwa sisi ni kazi ya kimazingira. Kwa hiyo kubwa, mtu yote mwenye maoni mbalimbali tutayakaribisha, na ofisi yangu kazi yake ni kwamba kuchukua kila kinachowezekana. Lengo letu kubwa sisi ni kulinda mazingira, kulinda wananchi kwa upana wote na nguvu zote. Kubwa zaidi ni waombe wananchi tuendelee kuwa watulivu wakati serikali inatimiza wajibu wake. Ikiwezekana hii ripoti kila mtu aisome ndani nje, kujua nini kilichopo, kwa sababu hii ndio maana waziri mimi nimeunda hii timu, serikali imeunda hii timu kwa lengo la kupata faida. Tukiwa watulivu tutapata faida kubwa sana, na hasa mambo yaelezwa katika ripoti hii, mambo mengi sana. Nimeona hata wakati mwingine nimeuliza wataalamu, niliona kwamba kuna ile ripoti inasema ripoti ya bonde imetoa takwimu hizi na nikauliza wataalamu, wamesema ile ripoti ya bonde yanazungumzwa mule mule humu yote yamo, isipokuwa hii imeenda kuangalia chanzo. Swala la oxygen kwa chini humu imo, swala la kuonekana kwa mafuta ambayo imenani humu imeendelea kielezwa kiundani zaidi. Kwa hiyo kumbe inaonekana ripoti hii ina mambo yote, hata yaliyokuwa yote yako humu ndani.
Tukiangazia habari nyingine ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kesho anatarajia kuzindua mradi wa maji wa Mlandizi Chalinze Msoga wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 19 ambao utawawezesha wananchi zaidi ya 120,000 kunufaika. Akle Mkumbata na ripoti kamili.
Tanzania itaungana na nchi nyingine kuadhimisha siku ya maji duniani inayotokana na azimio namba 47 ya 193 la Umoja wa Mataifa UN kuwa kila tarehe 22 Machi ya kila mwaka nchi wanachama zaadhimishe siku ya maji duniani kwa pamoja, ikiwa ni kutambua umuhimu wa thamani ya maji katika maisha ya binadamu na uchumi wa dunia kwa ujumla. Mhandisi Anthony Sanga, katibu mkuu Wizara ya Maji, amesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo yatakayofanyika kitaifa jijini Dar es Salaam.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajia kuwa mgeni rasmi katika Siku ya Maji Duniani itakayofanyika kitaifa jijini Dar es Salaam tarehe 22 mwezi Machi katika ukumbi wa mikutano wa Mlimani City. Tanzania itaungana na nchi nyingine kuadhimisha Siku ya Maji Duniani inayotokana na azimio namba 47 mkwaju 193 la Umoja wa Mataifa kuwa kila tarehe 22 ya mwezi Machi ya kila mwaka nchi wanachama ziadhimishe Siku ya Maji Duniani kwa pamoja, ikiwa ni kutambua umuhimu na thamani ya maji katika maisha ya binadamu na uchumi wa dunia kwa ujumla. Kauli mbiu ya mwaka huu ni maji chini ya ardhi, hazina isiyoonekana kwa maendeleo endelevu. Ujumbe huu unalenga kuonesha umuhimu wa rasilimali zilizo chini ya ardhi katika usimamizi, uendelezaji na matumizi yake kwa ajili ya ustawi wa maendeleo ya nchi kwa manufaa ya wananchi na mazingira kwa ujumla.
Kwa upande mwingine, Mhandisi Anthony Sanga, katibu mkuu wa Wizara ya Maji, amesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atazindua mradi wa maji wa Mlandizi wenye thamani ya shilingi bilioni 19.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na kuwa mgeni rasmi, anatarajiwa kushiriki katika matukio yafuatayo. Kwanza, atazindua mradi wa maji wa Mlandizi Chalinze Mboga wenye thamani ya shilingi takriban bilioni 19 fedha za Tanzania, na mradi huu umekusudia kunufaisha watu takriban 120,000.
Uzinduzi utafanyika katika kata ya Msoga, mkoa wa Pwani, na mradi huu unahudumia maeneo ya mji wa Chalinze na vitongoji vya kata ya Msoga, viwanda vya Twyford, Sayona, kituo cha treni cha mwendokasi cha Kwala, eneo la Mizani la Vigwaza, pamoja na maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda.
Kauli mbiu ya maadhimisho haya mwaka huu ni maji chini ya ardhi, hazina isiyoonekana kwa maendeleo endelevu. Ujumbe huu unalenga kuonyesha umuhimu wa rasilimali maji zilizo chini ya ardhi katika usimamizi, uendeshaji na matumizi yake kwa ajili ya ustawi wa maendeleo ya nchi kwa manufaa ya wananchi na mazingira kwa ujumla. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kesho anatarajiwa kuanza ziara ya kikazi mkoani Dar es Salaam, ambako pamoja na mambo mengine anatarajia kuzindua miradi ya maendeleo ikiwemo daraja la Tanzanite pamoja na mradi wa nyumba za makazi Magomeni Kota wilayani Kinondoni. Kasim Haruna na ripoti kwa kina.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema Rais Samia atakuwa na ziara ya siku 3 mkoani humo ambapo atafanya uzinduzi wa miradi mbalimbali iliyojengwa na kualika wananchi kujitokeza katika maeneo ya miradi hiyo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atakuwa na ziara ya siku 3 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais katika ziara yake ya siku 3 katika mkoa wa Dar es Salaam atazindua miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaalika wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi katika maeneo ambayo Mheshimiwa Rais atakuwa nasi, ataungana nasi katika kuzindua miradi hiyo ya maendeleo. Na ratiba ya Mheshimiwa Rais kwa mkoa wa Dar es Salaam ni kwamba kesho tarehe 22 atashiriki katika kilele cha wiki ya maji, shughuli ambazo zitafanyika katika ukumbi pale Mlimani City mida ya asubuhi kuanzia saa 3. Lakini siku inayofuata tarehe 23 Mheshimiwa Rais ataendelea kufanya ziara katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na atajumuika na wana Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni katika uzinduzi wa mradi wa nyumba Magomeni Kota pale Magomeni, nyumba ambazo zimeratibiwa na kujengwa na serikali kupitia TBA. Lakini siku ya tarehe 24 Mheshimiwa Rais atazindua rasmi daraja la Tanzanite, Selander Bridge, ndio hilo Tanzanite. Tumeanza kulitumia, tulikuwa tuna testi mitambo, kwa hiyo rasmi sasa tarehe 24 Mheshimiwa Rais atalizindua daraja hilo.
Amesema kwa kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan amehakikisha utoaji wa fedha za miradi mbalimbali ambao ni chachu ya maendeleo ya taifa na kutoa pongezi kufuatia juhudi zote zinazofanywa na serikali ya awamu ya 6.
Miradi hii yote mikubwa miwili ni miradi ambayo imegharimu fedha nyingi, na yeye Mheshimiwa Rais wakati tukiazimisha siku 365 za uongozi wake amekuwa ni kiongozi muhimu sana katika kuidhinisha fedha na kutoa maelekezo ya miradi hiyo kukamilika. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa na tunampongeza, na naamini na yeye atapata fursa ya kuungana nasi na kuzungumza nasi katika matukio hayo makubwa. Wiki ya maji ambayo ni kilele ni hitimisho ya wiki ya maji ambayo imezinduliwa. Miradi mingi ya maji imeelezwa iliyofanyika, na katika uongozi wake pia. Kwa hiyo pia akiwa Mlimani City tutasikia serikali ilivyotekeleza ilani ya uchaguzi katika sekta ya maji. Na kwa sisi Dar es Salaam tutaeleza namna ambavyo tumeweza kutekeleza miradi ya maji kupitia Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa maeneo ambayo Mheshimiwa Rais atakuwepo, basi tujitokeze kwa wingi katika mikutano hiyo kadri mtakavyokuwa mnaelekezwa katika mikutano hiyo.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa wakala wa majengo TBA Daudi Kondoro amesema katika ziara ya Rais Samia atafanya uzinduzi wa majengo yenye gharama ya shilingi bilioni 55 katika mradi wa nyumba Magomeni Kota, ambapo nyumba zilizojengwa zina uwezo wa kuchukua familia 644.
Niaba ya mwenyekiti wa board ya ushauri ya wakala wa majengo na management ya wakala wa majengo, ninapenda mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kadri alivyosema ratiba ya Mheshimiwa Rais, na mimi rasmi niseme kwa niaba ya TBA kwamba wakala wa majengo, jukumu tuliopewa kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya waliokuwa wakiishi Magomeni Kota ya wakati ule, wakazi 644, nyumba zimekamilika zikiwa na huduma za kisasa kabisa. Lakini pamoja na hiyo kuna soko ambalo tumejenga tunaita Magomeni Kota Machinga Center ambayo imekwisha kamilika pia, na ni nyumba kwa ajili ya wakazi 644 kama ambavyo nimesema. Lakini pia pale tuna vizimba 186 ambavyo tumejenga kama sehemu ya Machinga Center, na tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Maandalizi yako katika hatua za mwisho. Tunawakaribisha wandugu waandishi wa habari muweze kutoa taarifa kwa wananchi, lakini pia mkaribie kuona jinsi tunavyoendelea na matayarisho ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais, kwa sababu huu ndio mradi mkubwa kuwahi kutokea kwa bara toka tulivyopata uhuru, kuweza kuwa na familia 644 katika eneo moja ambalo ni ekari 9. Kwa hiyo tunawakaribisha, lakini tupo tayari, tuko katika hatua za mwisho, na nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini na RAS katika mawasiliano ambayo tumekuwa tukifanya na ushirikiano ambao tumeupata katika kipindi chote hiki cha ujenzi na hata hivi sasa.
Tukiachana na habari hiyo, sasa tuangalie habari nyingine ambako shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA limetangaza kifo cha Faru Rajabu ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 43. Tupate taarifa zaidi.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi wa TANAPA anayeshughulikia mawasiliano Pasco Shelutete amesema Faru Rajabu ambaye ni mtoto wa faru maarufu kwa jina la Faru Joni amefariki usiku wa kuamkia Machi 21 katika hifadhi ya taifa ya Serengeti kutokana na sababu za uzee.
Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA linasikitika kutangaza kifo cha Faru Rajabu mwenye umri wa miaka 43 kilichotokea usiku wa kuamkia leo katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, na sababu kubwa ikitajwa kuwa ni uzee. Faru Rajabu alikuwa mtoto wa Faru John aliyefariki mwaka 2016 na akiwa na umri wa miaka 47. Faru Rajabu aliyefariki usiku wa kuamkia leo ameacha watoto, wajukuu pamoja na vitukuu kadhaa.
Amesema Faru Rajabu alizaliwa mwaka 1976 katika hifadhi ya taifa ya Ngorongoro na mwaka 1993 alihamia katika hifadhi ya taifa ya Serengeti na ni miongoni mwa faru weusi ambao wako kwenye kundi la wanyama walio kwenye hatari ya kutoweka.
Kama ilivyo kawaida ya kanuni za asili za uhifadhi, kanuni hizi huona namna bora ya kuhifadhi mwili wa Faru John. Kwa kawaida, wastani wa maisha ya faru weusi ambao wako katika hatari ya kutoweka duniani ni kati ya miaka 35 hadi 40.
Na mtazamaji, hivi sasa ni habari za kimataifa ambako maafisa wa Ukraini wamekaidi masharti ya Urusi ya kuwataka wanajeshi wa Ukraini walioko katika mji uliozingirwa wa Mariupol waweke chini silaha zao na kusalimu amri ili waweze kupewa njia salama ya kuondoka katika mji huo.
Maafisa wa Ukraine wamekaidi masharti ya Urusi yanayowataka wanajeshi wa Ukraine walioko katika mji uliozingirwa wa Mariupol waweke silaha zao chini na kusalimu amri ili wapewe njia salama ya kuondoka katika mji huo wa mkakati. Urusi imekuwa ikiushambulia kwa mabomu mji huo ulio kwenye bahari ya Azov, ikilenga shule ya sanaa iliyowapa hifadhi watu 400 saa chache kabla ya kuahidi kufungua njia mbili kwa wanajeshi wa Ukraine kuondoka. Urusi ilikuwa imeipa Ukraine hadi saa 11 alfajiri ya leo kuwa isalimu amri mji wa Mariupol, lakini haikusema itafanya nini ikiwa Ukraine itakataa kuheshimu matakwa yake. Naibu Waziri Mkuu wa Ukraine Iryna Vereshchuk ameliambia shirika la habari la nchi yake kuwa hawatokubaliana na mazungumzo yoyote yanayohusisha kuweka silaha chini na kunyoosha mikono. Zaidi ya wanajeshi 10 wameuawa na watu wanaoshukiwa kuwa wanajihadi katika eneo la mashariki mwa Burkina Faso. Shambulio hilo limetokea Jumapili dhidi ya kikosi cha askari wa doria na usalama huko Natiabouni, mji wa mashambani katika eneo ambalo limekuwa likilengwa mara kwa mara na washambuliaji. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso ilichukua mamlaka mwezi wa Januari na kumwondoa madarakani Rais Roch Kabore, ikimlaumu kwa kushindwa kukabiliana na waasi wa kijihadi. Ghasia hizo zilianza tangu mwaka 2015 huku zikisababisha maelfu ya watu kupoteza maisha na kuwalazimisha mamilioni kukimbia makazi yao. Mjumbe wa ukanda wa Afrika Magharibi kuhusu Mali, Rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan aliondoka nchini Mali jana bila kupata makubaliano juu ya tarehe ya uchaguzi itakayorejesha nchi hiyo katika utawala wa kiraia. Hata hivyo, chanzo kutoka nchini Mali kimeelekeza shirika la habari la AFP kuwa wanajeshi waliochukua madaraka Agosti mwaka 2020 wanapendelea kuongoza utawala wa mpito utakaodumu kwa muda usiotimia miaka 4. Ziara ya siku mbili ya Jonathan ilizamilia kupata muafaka juu ya tarehe ya uchaguzi baada ya kusema kuwa miaka 5 inayozungumziwa ni kipindi kirefu mno. Kabla ya ziara yake hiyo nchini Mali, mjumbe huyo alikuwa ameutaja utawala wa kijeshi mjini Bamako kuwa usiokubalika kwa sababu haukupitia mchakato wa uchaguzi na umewekwa vikwazo vikali na Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi. Waraka wa ECOWAS ambao AFP imeona nakala yake umependekeza uchaguzi wa Mali ufanyike katika muda wa kati ya miezi 12 na 16 kuanzia sasa, ukisimamiwa na tume huru. Jacqueline Mdoe, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kwa nukta hiyo, mtazamaji, tunakuwa tuna la ziada. Ni kukumbusha kwamba unaweza kufuatilia matangazo haya katika ukurasa wetu wa YouTube wa Mlimani TV UDSM, lakini pia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Mimi ni Damian Mnyikwa, kwa niaba ya wote nikutakie wakati mwema.